Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha Yanga Princess dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Queen, ambapo mchezo huo ni wa ligi kuu ya wanawake, wenyewe wanakuambia mtani utajua ujue, ambapo katika mchezo huo Simba Queen wamefanikiwa kuifunga magoli mengi klabu ya soka ya Yanga Princess, ambapo Simba Queen waliweza kujipatia bao la kwanza dakika ya 6 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Asha Jafari, lakini katika kipindi cha pili dakika ya 52 kupitia kwa Opa Clement aliweza kuiandikia Simba Queen bao la pili, na kwa upande mwingine dakika ya 72 kupitia kwa Opa Clement akaweza kuiandikia Simba Queen bao la tatu, na kwa upande wa dakika ya 79 kupitia kwa Aisha Mashaka aliweza kuipatia Yanga Princess bao la kufutia machozi, na kwa upande mwingine dakika ya 84 kupitia kwa Asha Jafari aliweza kuiandikia Simba Queen bao la 4. Na kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kushuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Asha Jafari ameweza kuibuka man of the match mara baada ya kuwa na mchezo mzuri sana, kwa sababu ukiangalia ameweza kushinda magoli mawili huku akitoa assist magoli mawili. Kwa upande mwingine mpaka sasa tunapoongea, Simba Queen ndiyo vinara wa ligi kuu ya wanawake wakiwa wamecheza michezo minne mpaka sasa, wameshinda michezo yote minne na wana alama 12 zinazowafanya kuwa kileleni, huku kwa upande wa Yanga Princess wao wamecheza michezo minne, wameshinda michezo miwili, wakisare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Bwana, kama umefanikiwa kuutazame mtanange wa Yanga Princess na Simba Queen, tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani amekuvutia siku ya leo.